Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darasa yetu ya swala ambayo ni ibada miongoni mwa ibada kubwa baada ya shahada mbili, kama ilivyokuwa katika nguzo tano za Uislamu, baada ya shahada mbili basi inafuata nguzo ya swala. Sasa ibada hii ya swala, ibada ambayo inakusanya mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo hayo ni tahara. Kwa maana mtu kabla ya kuingia katika swala basi yabidi awe amejitoharisha, ima akiwa ako na hadathi ndogo basi ajitoharishe kwa kutia udhu, na ima akiwa ako na hadathi kubwa, janaba, hedhi kwa mwanamke na nifasi, basi itamlazimu aoge kwanza. Sasa katika namna ya kuitengeneza tahara, insha Allah taala, katika darasa hii tutaeleza namna ya kutia udhu kama vile alivyotia udhu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na insha Allah taala baada ya hapo tutakuja tueleze namna ya kuoga, uogaji wa kisheria. Tunapozungumzia suala la udhu, basi hapa tunaizungumzia ibada, miongoni mwa ibada ambazo Muislamu yampasa azitekeleze, bali ni miongoni mwa ibada kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya ibada huruhusiwi kuzifanya muda wa kuwa huna udhu, kama vile kuswali. Huruhusiwi kuswali na ni haramu kuswali mtu muda wa kuwa hana udhu. Yaani unaswali lakini udhu huna kwa kukusudia tu, la, ni makosa na ni madhambi, tena ni katika madhambi makubwa, kwa sababu hiyo inahesabika ni istihza, ni mzaha katika dini, yani unaswali muda wa kuwa huna udhu. Sasa sisi tutajifunza udhu kwa vile ulivyofundishwa udhu katika Qur'an, kadhalika katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo ni kwa sababu watu wengi ambao utawakuta katika jambo hili la utiaji udhu, basi huwa wanatia udhu kwa namna tofauti tofauti. Kuna wengine ni kwa sababu anatia udhu kwa vile alivyomuona tu mtu fulani akitia udhu, ambaye yeye pengine anamuadhimisha na kumuona kwamba ana elimu na maarifa, basi vile anavyotia udhu huyu ndio naye anatia hivyo hivyo. Wengine wanatia udhu kwa kuona babu zao, wengine kwa kuona bibi zao, wengine kwa kuona akina baba, akina mama na mfano wake. Lakini ile elimu hasa akawa nayo kwamba wewe unatia udhu hivi unavyotia udhu wewe, wapi tunaupata udhu huu katika Qur'an? Hajui. Wapi tunaupata udhu huu kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hajui. Lakini yeye anachojua tu kule kutia udhu. Sasa sisi tutasoma udhu kwa vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao asili yake udhu huu tutakaosoma unatoka katika Qur'an. Nitaanza kuwatajia aya ambayo, yani katika Qur'an, aya ambayo imetaja namna ya utiaji udhu, kisha tutasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifafanua, yani namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotia udhu, akifafanua ile aya ambayo tutakayoisoma insha Allah. Na hivi vitu ni vya msingi vya kuzingatia, kwa sababu nitawauliza kwamba je, aya inayozungumzia udhu ni aya ngapi, sura gani? Kwa hiyo ujue. Hadithi inayozungumzia udhu, hadithi amepokea imamu nani, amesimulia sahaba gani, ujue na mfano wake. Tukianza katika Qur'an, ukisoma katika Suratul Maida, sura ya 5, Suratul Maida katika aya ya 6, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha qumtum ila salati, mtakapotaka kusimama kuielekea swala. Idha qumtum ila salati, mtakaposimama kuielekea swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu.
Osheni nyuso zenu. Kwa Allah akaanza kutaja na nyuso, na tutaona huko katika ufafanuzi uso unaoshwa namna gani. Hapa umeanza uso, hapa aya imeanza na uso, lakini huo uso katika kuoshwa kuna maelekezo tutayaona kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kuanza kusukutua na kupandisha maji puani, na hiyo yote ndiko kuosha huo uso. Kwa hivyo ili ukamilifu wa kuosha uso, basi usukutue na upandishe maji puani vile vile, na hayo tutaona katika ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea Allah kusema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu mpaka katika marafik, katika mirfaq, osheni mikono yenu. Kwa hiyo kiungo cha pili cha udhu ni mikono, kuiosha mikono. Mikono utaosha mpaka katika mirfaqi. Mirfaqi ya kusudiwa hiki kifundo cha hapa juu hapa, kifundo hiki kama yani hapa tunapoishia maji ya udhu, ukitoka kwenye hiko kifundo juu hapo kunako hizo nyama nyama za juu hapo. Watu wana majina tofauti tofauti wanaita, wengine wanaita kifupa panya, wengine sijui kitu gani, kwa mujibu wa makabila husika. Hapo mtanisaidia baada ya darasa panaitwaje hapo, nisikie lugha zenu kwanza nipate kujua na mimi nipate Kiswahili hasa, kwa sababu bado sijajua mimi kuna Kiswahili gani kinatumika. Yaani hapa kwenye kifundo cha hapa kwenye mkono hapa juu, ukitoa kifundo huko unaingia kwenye huu hizi nyama nyama za hapa juu ambazo unaelekea kwenye bega. Sasa mirfaq ni hiki kifundo cha hapa juu, kwa maana sio hiki kifundo cha kwenye kiganja, la, ni huku juu. Hii ndio mirfaq. Kwa hivyo Allah anasema wa aidiakum, na osheni mikono yenu, ila almarafiq, mpaka katika mirfaq. Kwa hakikisha mkono maji yamefika katika kifundo hiki cha mkono cha hapo juu. Akasema Allah wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, panguseni vichwa vyenu. Kiungo cha tatu ni kichwa, na kichwa hapa Allah atuambia panguseni, sio mtie maji. Kwa hiyo kichwa hakitiwi maji, yani kwa maana ukachukua maji ukaanza kujimwagia kichwani, la, bali kichwa kinapanguswa na kufutwa. Na kinapanguswa namna gani? Tutaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna kichwa kinavyopanguswa. Ufafanuzi tutaona katika hadithi inshallah. Akaendelea Allah kusema wa arjulakum ila alka'baini, na osheni miguu yenu mpaka katika vifundo viwili. Wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Kwa kiungo cha nne katika udhu ni kuosha miguu miwili. Hapo kwenye kiungo cha tatu cha kichwa hapo katika ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupangusa hiko kichwa, basi utapangusa na masikio moja kwa moja, kwa maana masikio ni katika kichwa, masikio ni katika kichwa. Kule kwenye kuosha uso tumesema kuna kusukutua na kupandisha maji puani ni katika kuosha uso, kwa sababu mdomo na pua vyote viko usoni. Kwa ukamilifu wa kuosha uso usukutue kinywani, kadhalika upandishe maji puani. Na hapa katika kichwa kimetajwa kichwa, lakini inaingia ndani yake na masikio, kwa sababu masikio yako katika kichwa. Kwa hiyo masikio yatapanguswa pamoja na kichwa. Kisha utaosha miguu miwili, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka katika kongo mbili. Miguu utaosha mpaka katika kongo mbili, hivi vifundo vya mguu hapa hapa chini, kifundo cha mguu hiki utafikisha mpaka hapa maji, na utafikisha juu kidogo ya kifundo kwa ajili ya ule uhakika wa kuhakikisha maji yamefika, na sio mpaka magotini. Mtu akaanza kuosha, anaosha miguu mpaka kwenye magoti, la, hiyo ni israfu. Sasa maji hayaoshi namna hiyo, mguu hauoshi namna hiyo. Aya hii ikaendelea, lakini sisi tutakomea hapa ambako tulipopakusudia katika kuelezea udhu ambao namna ulivyoelezwa katika Qur'an. Na hapa tutaona Qur'an imetaja udhu viungo vinne. Kiungo cha kwanza, zingatia, viungo vya udhu ni vinne. Kiungo cha kwanza ni uso, kiungo cha kwanza ambao ndani yake kama tulivyosema tutaona kwenye ufafanuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake hapo panaingia kusukutua na kupandisha maji puani. Kwa nini? Kwa sababu mdomo na pua vyote viko usoni.
Kiungo cha pili ni mikono miwili. Kiungo cha tatu ni kichwa, kupangusa kichwa. Na kichwa tukasema ndani yake inaingia na masikio. Na kiungo cha nne ni miguu, kuiosha miguu. Kwa hivyo katika kutia kwako udhu hakikisha umeosha viungo hivi vinne kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika masharti makubwa yanayoshartiwa katika udhu ni kuweko na nia. Kuweko na nia, kwa maana ule uoshaji wako vile viungo uambatane na nia katika moyo wako kwamba hapa naosha, nafanya hivi ninavyofanya kwa ajili ya Allah, na nafanya hivi kama ni ibada, ili Allah nilipe na ili nikafanya ibada kama vile swala na kadhalika. Kwa pawepo na nia ndani ya moyo wako kwamba unafanya hayo, unanawa hivyo unavyonawa, au unaosha hivyo viungo unavyoosha, unafanya hivyo kwa ajili ya kutia udhu na unafanya hivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hilo la nia pia ni swala la muhimu sana katika jambo zima la utiaji wa udhu. Hii ndiyo aya ambayo inayozungumzia udhu kama tulivyoona katika aya 6 katika suratu Al-Maida. Sasa baada ya kuiona hii aya, kifuatacho ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hadithi inayoeleza namna alivyotia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii itatufafanulia ule udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii tutakayoisoma ndiyo itakuwa inafafanua hii aya. Hadithi itakuwa inaifafanua hii aya hii ambayo tulioisoma hapo, aya 6 ya suratu Al-Maida.